Hello, hello. Okay guys, okay, kwa sasa nataka nizungumzie kitu kimoja ambacho siwezi kusema ni controversial au ni kitu ambacho tumekiona na mimi nimeendelea kukiona katika mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika jamii yetu. Okay. Kuna video nyingi sana nimezitoa kuhusiana na Mr. Kuku na utapeli wake. Lakini inabidi nieleweshe kitu gani ambacho kipo katika jamii. Na leo ni kwamba kwa nini watu wengi au tuseme utapeli kwa nini hauwezi ukaisha? Sawa? Kwa nini utapeli hauwezi kuisha na kwa nini watu wengi wataendelea kutapeliwa mpaka mwisho wa dunia? Why? Sawa. Kigezo kikubwa au point kubwa hapa ni kwamba watu wengi sana wanapenda vitu cheap. Sawa guys? Yaani watu wengi sana wanapenda vile vitu rahisi. Yaani mtu hapendi kufanya kazi, hapendi kuumiza ubongo, hapendi kitu chochote. Yaani anapenda hata kama ana hela anasema wekeze. Basi ukimwambia bwana unatakiwa uwekeze hivi na hivi ufanye research, yeye mtu afanye research. Kuna na sister fulani hivi yupo anaelimisha elimisha mambo haya ya kuwekeza na nini. Mpaka huwa anacheka. Naambia jamani wekezeni kwenye hisa hivi na hivi. Mtu anamfuata anamwambia DM, hebu nisaidie sehemu gani niwekeze? Anaambia come on. Katafute wewe mwenyewe. Mimi nimekupa vigezo, kaangalia labda kampuni hii na hii na hii. Wewe mwenyewe ndo uende kutafuta kampuni ipi ambayo unafanya vizuri. Sawa. Hautaki uniulize mimi. Mimi nikikuuliza mimi nitakupa kitu ambacho mimi nakipendelea kampuni fulani, lakini wewe inabidi uende kuangalia. Nakupa vigezo vyote. Either kampuni iwe na reputation yake nzuri na muda mrefu, mtaji wake uwe unaongezeka, na returns yake iwe hivi, yani haina ile hasara kubwa sana. Sawa. Na muda mwingine anatoa kabisa, hebu jaribuni kumwangalia Warren Buffett anafanyaje. Yaani anakuambia anawekeza katika zile kampuni ambazo mtu wowote, hata mtu ambaye hajui mambo ya hisa anaweza akawekeza. Mfano Coca-Cola, mfano Apple, sawa? Yaani anawekeza zile sehemu ambazo mfano labda Samsung, mfano, lakini Samsung haipo Marekani. Kwa hiyo yeye anawekeza zile mfano Google, yaani sehemu kama hizo. Lakini bado still watu wanaenda kumuuliza, nishauri niwekeze wapi? Hata mtu amepewa ushauri huo bado still anashindwa. Okay. Sitaki kuingia sana kwenye kuwekeza, ila nataka kuingia sana kwenye pointi inayozungumzia mambo yetu haya haya. Pointi hiyo inasemaje basi? Hii pointi inasema kwamba watu wengi tutaendelea kulizwa kwa sababu watu wengi hatupendi kuumiza kichwa. Yaani tunapenda vitu viwekwe kwenye silver platter. Wengine wanaita platter, wengine platter. Kwa wengine plate. Kwa mtu anataka kwenye silver plate aletewe kila kitu, alishwe. Kingine kinaitwa spoon feed, yani ulishwe wewe basi unakaa tu pale unapanua mdomo, vitu vinaingia mdomoni, which is not right. Ndio unaweza ukapewa tip fulani, lakini lazima ufanyie kazi kitu chochote kile. Haya. Na kwa nini nimetolea mfano huu nani wa Warren Buffett pamoja na labda masoko ya hisa na nini? Ni kwa sababu ya kitu kilichotokea kwa Mr. Kuku. Mr. Kuku ametokea na mimi nimetengeneza video zake karibia nyingi nyingi tu na naelewesha watu. Kinachotokea ni nini? Kinachotokea watu wengi ambao hawajui kinachoendelea, ambao ni wapuuzi wachache na wengi, wanakuja kuzungumza kwamba oh, wewe hujui unachoongea, una roho mbaya, sawa? Mimi ukinitukana that's fine kwa sababu I'm not bothered by any insults. Yaani mimi hata ufanyeje huwezi kuniudhi. Mimi naona ukinitukana najua kabisa nini? Ujumbe wangu umefika. Kitu kibaya zaidi ni kile ambacho watu wanasema mpaka serikali. Wanakuambia oh, serikali ya Kiafrika, serikali zetu za Kiafrika zinatushushia sisi. Yaani wanakuambia ni serikali zetu za Afrika zinatubania sisi watu wa nani wa Afrika. Lakini watu wengine wa kizungu wakifanya hivyo poa tu. Angalia, huyu jamaa amefanya hiki kitu, kama hiki kitu kilikuwa ni nini? Ni haramu, mbona amekifanya toka mwaka 2017 mpaka leo hii, kwa nini iko kitu kijaonekana kama ni haramu? Anaona jamaa anatoboa ndo anaanza kumletea vikwazo. Wengine wana comment, huyu jamaa tatizo alikuwa hajui kula na wakubwa, huyu jamaa hivi na hivi. Guys, yani hapo ndo unakuja kugundua akili gani iliyopo kwa watu wengi wa nchi yetu. Sawa? Wengi, wachache ndo wanajielewa, lakini wengi hatujielewi. Jamani, simtukani mtu, mimi naongea ukweli. Hatujielewi maana yake nini? Hatujielewi kwenye uwekezaji, hatujielewi kwenye vitu vingi. Watu wengi tunapenda vitu rahisi.
Watu wengi tunapenda tuletewe, tunapenda tulishwe, tunapenda. Yaani watu hawataki kufanya investigation zao, hawataki kufanya kitu chochote. Mimi nimejitahidi kuwaelewesha kwenye video ambayo nimerekodi, ina dakika kuanzia 35 kwenda mbele. Yaani nimetumia muda mrefu kuelekeza watu, lakini still mtu unamwambia kabisa ila mtu haelewi. Anaona kama yeye au anaona kama yule Mr. Kuku ameonewa. Unamwambia kabisa sheria inasema hivi na hivi. Ukimwambia mtu awekeze ndani ya miezi mitatu ameweka milioni 1, unampa milioni 3. Unamuuliza sasa, je, wewe mwenye kampuni ambayo umepata faida, hiyo faida umeitolea wapi? Kama unauza bidhaa, hiyo faida umetolea wapi? Au wewe faida yako ni shilingi ngapi kama wewe umempa milioni 3? Mtu hawezi kujibu. Hawezi kujibu kwa nini? Kwa sababu hajui hata biashara inaendeshwaje. Na ndio maana kwenye masoko ya mitaji kuna sekta ipo au kuna shirika, tuseme tujizungumze sijui shirika sijui nini, wale ambao wanahusika na usimamizi wa masoko ya mitaji, wale wapo kwa sababu ya kuona faulo kama hizo zinazotokea kwenye mitaji na kwenye biashara katika nchi yoyote hazitakiwi ziwepo. Maana yake pyramid scheme haitakiwi. Maana yake pyramid scheme ikiwa kubwa, kinachotokea ni kuwaliza watu. Pyramid scheme jamani, zimetokea nyingi sana, zimetokea nyingi sana, zimewaliza watu kwa sababu shida ya pyramid scheme jinsi ilivyo, inaenda inafika sehemu lazima ipasuke. Ikishapasuka, watu mmeweka pesa zenu wote lazima mlie. Pyramid scheme zote duniani zipo hivyo. Yaani zinafika sehemu zinakuwa hivyo, na shida kubwa ambayo ipo ni kwamba zinaongopa. Yaani ile thamani ya pesa ambayo inaonekana kwenye mtu au kwenye mtaji wa ile kampuni inakuwa haipo. Inakuwa haipo kwa sababu gani? Kwa sababu kinachotokea, huyu mtu hazalishi wala haiweki hiyo bidhaa sokoni. Kwa mfano Mr. Kuku, sawa, si ndio? Yes, alikuwa anazungumzia kwamba watu wanasema oh, sisi tulikuwa tunaenda kununua kuku kadhaa. Pale ulikuwa ununui kuku, ushahidi mpaka upo kwenye akaunti zake. Hela alikuwa anaitoa, haendi kuipeleka kwenda kununua bidhaa za kuku. Alikuwa anaitoa kwenye akaunti za watu walioingiza, hawa anawapa, anazipeleka kwenye akaunti za watu wengine ambao wametoa pesa, wameweka pesa labda katika miezi iliyopita. Na huo ndio ukweli. Lakini mtu ukimwambia hiko kitu kwamba hiki kitu kinatakiwa kiende hivi na hivi, mtu haelewi. Oh bwana, mmetubania. Okay, haina shida. Kama umetubania, kwa nini usingeuza au kuku? Kwa nini usifungue banda lako nyumbani ukauza? Kwa nini unaenda kupeleka kule? Kwa sababu unaona kule ni rahisi, unafanya nini? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Haiwezekani wewe uweke leo hii eti milioni 1 ndani ya miezi mitatu unagonga milioni 3, hiko kitu hakipo. Na ndio maana wengi mnakimbilia kwa sababu mnajua. Na hebu tuongee kitu kingine. Hiki kitu pyramid scheme, watu wanapata faida kweli kweli, sio uongo. Lakini kisheria haitakiwi kwa sababu inafikia stage ile ngoma lazima ibasti. Sasa watu wengi ambao hawaelewi, wengi sio wachache, mimi nazungumzia wengi, Watanzania wengi ambao hatuelewi kuhusiana na mambo ya uwekezaji, hatuelewi kuhusiana na mambo ya masoko ya mitaji, hatuelewi kuhusiana na hivyo vitu vyote. Yaani alivyokamatwa yule jamaa, watu wamechukia kweli kweli. Wanaona kama serikali ambayo imechukua uamuzi wa busara, wanaona kama serikali ndio ina makosa. Yaani ukiangalia comment mpaka mtu unasikitika, yani kwamba hawa jamaa vipi? Mimi najaribu kuelewesha lakini bado mtu anatukana mitusi kama yote. Wewe mpumbavu tu, wewe mshenzi tu. Okay, that's good. Mimi nakupa elimu wewe ili baadaye usiende kutumbukia sehemu kama hiyo. Na ndio maana makampuni mengi ya nani yapo kwa sababu gani? Yanawapiga watu na watu wengi wanapigwa sehemu nyingi, hata mambo ya M-Pesa na nini. Matapeli wale wanapiga watu kwa sababu watu wanatamaa. Yaani mtu anatamaa akiambiwa bwana, lete shilingi 10,000 upate milioni 1. Mtu anapeleka 50,000 ili apate milioni 50 kabisa. Yaani hiyo ndio shida yetu wa Tanzania wengi. Na tuzungumzie wa Tanzania, hata wa Afrika. Kwa sababu kuna kampuni moja inaitwa Crowd1 ipo South Africa. Na hivyo hivyo ni kampuni ya kitapeli, imewapiga wakina mama huko na watu wananiwa ambao wa kipato cha chini kinoma. Na siku zote makampuni ambayo yanahusika na mambo ya pyramid scheme pamoja na Ponzi scheme yanawalenga maskini. Hamna mtu tajiri ambaye anaingiaga kwenye Ponzi scheme. Matajiri ndo wanaanzisha hizo. Matajiri wanajua rules of money. Matajiri wanajua huwezi kupata hela kirahisi rahisi tu. Yaani wewe umekaa eti mtu aje kuletea furushi la hela, iko kitu hakipo. Wewe umeweka shilingi milioni 1 unapata milioni 6 baada ya miezi mitatu. Iko kitu kwenye utajiri hakipo.
Inabidi uhustle kwelikweli. Kama una mtaji mkubwa utapata faida kubwa, kama una mtaji mdogo lazima upate faida ndogo, hustle ili upate hizo hela. Lakini watu hawaelewi, yani watu wanapenda waletee mtu, hata umueleweshe vipi bado anang'ang'ania tu, oh, amenaniliwa, amebaniwa, serikali imembania, mbona alikuwa anafanya? Okay, alikuwa anafanya hivyo muda mrefu. Na mimi nimwambia kwa nini yule jamaa amekamatwa, kwa sababu kipindi hiki cha corona yeye alisitisha kuwarudishia watu wake nini, kuwarudishia watu wake nani, zile returns, ile hela ambayo anawapa. Baadhi ya wale watu ambao hawakulipwa wakaamua kumfuata na kumwataki. Kumwataki jamaa akapaniki, ikabidi wa block kwenye nani na kuwaleftisha kwenye akaunti zao hizo za nani, kwenye magrupu yenu. Walivyoreftisha wale watu ndo walienda kufungua mashtaka. Sio kwamba serikali eti imetoka out of the blue ikaja kumbania, hapana. Wale walivyoenda kufungua ile mashtaka, serikali kuangalia wakaona huyu jamaa kumbe anapiga Ponzi scheme. Na Ponzi scheme, pyramid scheme ilivyo ni Ponzi scheme ambayo imejumuisha kwenye pyramid scheme. Pyramid scheme ilivyo, watu wakiangalia wanaenda mpaka kwenye makaunti yako, wanajua una mabilioni ya pesa, lakini wakiangalia biashara yako unaoifanya haingizi pesa hizo. Ni hiyo. Yaani watu wameangalia sehemu chache tu, unauza kuku haya, unauza kuku wapi? Soko hili na soko hili na soko hili. Watu wakiangalia kuku wako wa kiasi fulani, labda umeingiza labda milioni 20, milioni 50 au 100. Wewe kwenye akaunti una bilioni 17, unaulizwa tu bilioni 17 umezitoa wapi wewe? Unafanya biashara gani ya bilioni 17? Hakuna. Unakuja kuambia watu haya, wewe mnawekeza nini sasa? Kinachowekeza mtu anatoa hela kwenye hao watu walioingiza mara kwanza, na anawapa wale watu walioingiza nani yani anatoa hela nyinyi mlioingiza leo, anawapa watu walioingiza hela miezi mitatu iliyopita. Hakuna biashara, expansion ya biashara, hakuna nini, hakuna nini. Mtu unamwambia mtu mwingine kwamba oh, wewe ushawahi kuona mafamu yake? Okay, famu yake inafika thamani ya bilioni hata 5 au 10. Transaction yake kwa mwezi inafika hata hizo bilioni 10. Bilioni 5 inafika. Bilioni 17 zinaingiaje kwenye akaunti? Hiyo faida au mtaji? Bado watu wana, yani watu mpaka mwisho wa siku sasa unashindwa hata kuelewa hawa watu. Kwa jamani, mimi natoa mfano huu kwa sababu hiyo ndio kitu hot, hiyo ni hot topic ambayo ipo. Lazima niutoe, lazima niueleweshe. Lazima tutingishe vichwa hivyo ili vitoe mgando gando uliokuwa kwenye kichwa ili tuelewe kitu gani ambacho kinaendelea. Serikali haijakosea. Muelewe vitu vizuri. Sawa eh? Wale jamaa wanaohusika na masoko ya mitaji wameangalia, wamemuona huyu mchizi anapiga pyramid scheme bila kuwa na shaka. Na ukifanya vile, huo ni uhujumu uchumi, kwa sababu kitu ambacho kipo wewe kama wewe unachofanya unalidanganya soko, unadanganya market. Guys, unadanganya market. Nikisema market namaanisha soko la mitaji. Wale wanaitwa YCMSA, sijui nimesahau nani kifupisho chake. Wao ndo wanahusika na kukagua, ukaguzi na kuangalia hayo masoko yanakuaje. Na watu wengine ambao hawamjui na wengine ambao mnajua. Si mnajua mambo ya auditing? Sasa watu wakienda kufanya auditing kwake kuna kuwa na watu gani pale? Ndani ya hiyo miaka mitatu sijui, lakini kama anafanya internal na external auditing, wakija kufanya ukaguzi wa pesa, zinaonekana pesa zinatoka kwenye akaunti yake zinaenda kwenye akaunti ya nani? Ya watu ambao wameingia humo kwenye nani yake, na haiziende kufanya nini. Sasa hapo mtu si unaona kabisa kwamba huyu mchizi anafanya pyramid scheme, kitu ambacho ni kinyume. Kwa sababu pyramid scheme ilivyo haitoi thamani halisi ya pesa, kwamba inaongopa, yani inaongopa. Kuna watu wanapewa pesa ambayo haijazalisha kutoka kwenye product au service, kwenye huduma au bidhaa, inakuwa haipo. Sijui niongee mara ngapi ili watu waelewe. Kwa hiyo nyinyi mnaosema wote amebaniwa amenini, amefanya kosa kisheria. Ndio serikali imeweza ikachukua labda muda mrefu kwa sababu ilikuwa haijamuona, alikuwa anafanya kisirisiri, baadaye ilivyokuwa kubwa, that's it, mzee goma limebuma. Sawa? Ndio hivyo yani. Na ulisema wengine wanasema oh, sisi tulivutiwa na maani yake tukaenda kuwekeza. Mbona hujaenda benki kuweka hiyo pesa yako? Mbona hujaenda kununua hisa ambayo hisa kwa mwaka inatoa sijui 6%? Mbona hujaenda kununua nani? Bondi. Kwa nini? Kwani si unajua kule faida ndogo huku ni ya faida kubwa. Sehemu yote yenye faida kubwa lazima uiquestion. Okay guys, jaribuni kuelewa, jaribuni kunani, tuache hizi hali ya kuweza kupata pesa kirahisi rahisi. Maisha yapo hivyo, maisha sio rahisi kama hivyo unavyofikiria guys. Yaani mujue hivyo, maisha sio rahisi kama mnavyofikiria. Uwekezaji haupo hivyo. Nimeshasema mara nyingi hakuna mambo ya faida baada ya miezi mitatu mtu anapata faida ya 200% kwa kitu hakipo. Jiepusheni. Have a nice day guys.